Hatimaye the wait is over, na watu wote ambao tulikuwa tunasubiri kwa hamu kabisa video ya SHU, hatimaye leo Diamond Platinumz ameiachilia. Na watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu kwa sababu kupitia Instagram kuna video mbalimbali ambazo Diamond Platinumz amekuwa akiziposti zikionyesha watu mbalimbali wanacheza, na wimbo huu unaonekana kukubalika si Tanzania peke yake, ni East Africa, Africa kiujumla, kwa sababu watu mbalimbali kutoka South Africa, kutoka Kenya, sehemu mbalimbali wanacheza wimbo huu wa Diamond Platinumz pamoja na huyu mwanadada. Hivyo kila mmoja alikuwa na hamu sana kuona kwamba Diamond Platinumz atafanya miujiza gani kwenye video hii ya SHU. Na hatimaye leo hii video ya SHU ya Diamond Platinumz imetoka na kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeongelewa. Watu wengi sana wamesifia wimbo huu wa Diamond Platinumz pamoja na huyu dada. Lakini kuna kitu ambacho kimeonekana kupitia hii video na nikaona isiwe kesi, kwa nini nisikilete hapa na tuweze tukaongelea kidogo kwamba hapa Diamond Platinumz anamaanisha nini. Kupitia hii video kuna scene mbalimbali, kuna scene tofauti tofauti ambazo Diamond Platinumz amecheza, lakini kuna hii scene ambayo Diamond Platinumz ameonekana amevaa kama country boy, na hapa amekaa kwenye kiti na hapa pembeni ameshika au amebeba mbuzi. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wanajiuliza kwamba hapa Diamond Platinumz amemaanisha nini, na moja kwa moja mimi nimekuletea majibu kwamba hapa Diamond Platinumz anamaanisha nini. Asilimia kubwa tunajua kwamba mbuzi kwa lugha ya Kiingereza anaitwa goat. Sasa kwa kimuziki hapa Diamond Platinumz anamaanisha kwamba greatest of all the time, kwamba yeye ni msanii mkubwa kuwahi kutokea hapa Tanzania. Ndio maana ya goat, kwamba yeye ni goat, yani greatest of all the time. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanasema ni halali kabisa kwa Diamond Platinumz kujiita hivyo, kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo amevifanya kimuziki, kuna mapinduzi mbalimbali ambayo Diamond Platinumz ameyafanya Tanzania, na kiukweli kabisa hii inampa status ya kuwa GOAT wa muziki hapa Tanzania. Na ukilinganisha na wasanii wengine ni ngumu sana kumkuta msanii ambaye utaweza kumweka kwenye kipengele kimoja na Diamond Platinumz kupitia kazi ambazo Diamond Platinumz tayari amezifanya, namna ambavyo Diamond Platinumz amepeperusha vizuri kabisa bendera ya Tanzania sehemu mbalimbali duniani. Unajua, kuanzia mwaka 2015 pale tulianza kujua status ya Diamond Platinumz kwamba kweli ni GOAT. Yeye alianza kushirikiana na wasanii wa nje mapema kabisa ukilinganisha na wasanii wengine wa hapa Tanzania. Kwa mfano Diamond Platinumz mara ya kwanza 2013 pale alianza kushirikiana na Davido, akaja na P Square na vitu kama hivyo, na siku ambavyo zilizidi kwenda mbele Diamond Platinumz alifikia hadi Marekani kule kwa kina Ne-Yo, kwa kina Marion na Rick Ross na vitu kama hivyo. Hii yote ni jitihada ambazo Diamond Platinumz amezifanya, na kiukweli kabisa anastahili status hii ya kuitwa the GOAT, kwamba yeye ni greatest of all the time. Ndio maana hapa amemtumia mbuzi kuwakilisha kwamba yeye kweli ni mbuzi wa muziki hapa Tanzania pamoja na Afrika kiujumla. Nikushukuru sana, nikutakie siku njema. Hapo chini andika komenti yako kuhusiana na issue nzima ya msanii Diamond Platinumz kujikubali kwamba yeye ndiye GOAT wa muziki hapa Tanzania na Afrika pengine. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.